Bwana, umeona kitu ambacho kinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii usiku huu kikimuhusu Harmonize pamoja na mwanadada KAJALA Frida, KAJALA Masanja, mtu wa Jim Jim.
Ya, bwana nimekiona na naweza tu kusema kwamba ni vitu ambavyo watu wengi wanatamani kusikia, lakini watu wengi walitamani kuviona.
Ndio.
Sasa vimeweza kuhappen muda kama huu na kutudhihirishia wazi kwamba Harmonize pamoja na KAJALA wameendelea kudate au wameonekana wakiwa wanaenda date. Ni kitu ambacho kimsingi kwanza kimefurahiwa na watu wengi, hususan ukitaka kugundua hilo, ukijaribu kupita kwenye comment section utaona jinsi gani ambavyo watu wameweza kuvutiwa na hiyo hali au hicho kitu ambacho kimeweza kutokea usiku huu.
Ndio. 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 Watu wengi tunaweza tukasema kwamba wamevutiwa na tulichokuwa tunakisubiria, most especially watu wengi walisubiria kuona picha ya kwanza au video ya kwanza ya Harmonize pamoja na KAJALA, lakini kwa hicho ambacho amekifanya usiku huu wakiwa kwenye maeneo ya Bata, ni wakati ya kitu ambacho kimeweza kudhihirisha wazi kabisa kwamba penzi tayari limeweza kurudi likiwa moto kama ambavyo ilikuwa hapo awali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia ni penzi ambalo tena tukasema kwamba kwa muda huu linafuatiliwa sana, lina wafuatiliaji wengi. Tunaweza tukasema hili penzi yani limekuwa kama linafuatiliwa zaidi hata ya muziki ambayo imetoka hivi karibuni.
Ndio.
Ni moja kati ya penzi ambalo tunaweza tukasema limejizuia mashabiki wengi hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Watu wengi wamekuwa surprised kuona hichi kitu ambacho wameweza kukiona. Lakini kwenye video hii hatujamuona Paula mzee baba.
Paula, tukiongelea kuhusu Paula kwanza ni kama ambavyo tunafahamu siku za nyuma kidogo kumekuwa kuna mtafaruku hususan baina yake pamoja na mama yake.
Ndio. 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 Na KAJALA mwenyewe.
Tunafahamu kwamba baada ya mwanadada KAJALA kuweza kumunblock Harmonize, tuliweza kuona mambo kadhaa yameweza kutokea.
Ndio. Ndio.
Kitu cha kwanza ambacho kiliweza kuhappen ni mwanadada KAJALA kuweza tena kumblock Rayvanny, lakini pia tukaenda upande wa pili wa Paula tukaona pia amefanya vile vile, amemblock Rayvanny, kitu ambacho kikaleta maswali mengi zaidi kwamba what's going on hapa, kuna kitu gani ambacho kinatokea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukaja tukapata majibu kwamba Rayvanny pamoja na familia hii wameweza kukwazana, na hii yote imesababishwa na baby mama wa Rayvanny ambaye ameweza kurudiana na Rayvanny.
Ndio. Mtu mzima nani?
Yeah, Fahyvanny.
Fahyvanny.
Yeah, kwa hiyo kumbe relationship kati ya Paula pamoja na Rayvanny ikawa imeisha kwa staili hiyo.
Ndio.
Mama akawa amechukia, lakini pia mtoto amechukia, watu wakamfungia vioo mzee mzima Rayvanny.
Ndio. Ndio.
Issue ikaja sasa, Harmonize anaendelea kukomaa na kutaka kurudisha mapenzi yake kwa mwanadada KAJALA.
Penzi kwa mwanadada KAJALA.
Ikumbuke kwamba kipindi cha nyuma Paula alishawahi kuposti kwamba labda itokee siku nimekufa ndio mamangu anaweza kumsamehe Harmonize.
Harmonize.
Hatukuchukua siku, wiki kadhaa, tukaweza kuona mwanadada KAJALA ameweza ku unblock ile Instagram account ya Harmonize.
Ya Harmonize, eh?
Tukaweza kuona Harmonize ameweza kupata access ya kuweza kulike picha ya mwanadada KAJALA, lakini pia kucomment na kuona kila kitu ambacho mwanadada KAJALA anakifanya.
Comment pia. Ndio.
Mwisho wa siku tukaona tena Harmonize anashukuru na kumuita majina mazuri mazuri kama wife, sijui nini hivyo vitu kama hizo. Yote hii ikatosha kudhihirishia umma kwamba tayari kuna kitu baina yao kinaendelea.
Ndio.
Kwa upande wa pili sawa Paula, baada ya kuona drama zote hizo zimeweza kuhappen, nafikiri alipata aibu fulani kwa sababu kutokana na ile kauli ambayo aliweza kuisema na hichi ambacho kina happen, ni kitu ambacho kimsingi kingemletea msongo wa mawazo zaidi, hivyo kumpelekea kuingia kwenye Instagram account yake na kuweza kumunfollow mama yake.
Ndio. Ndio. Alikuwa amesha hapa, eh. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Lakini pia kwenye biography yake ya Instagram tukaweza kuona ameondoa baadhi ya vitu ambavyo alikuwa ameviwekaga, kama ile utambulisho wake kwamba yeye ni binti wa nani na nani.
Ndio. Ndio.
Mara kwanza tulikuwa tunafahamu utambulisho ulikuwa umewekwa KAJALA pamoja na P-Funk Majani.
Ndio.
Lakini baada ya huo mgogoro tukaona KAJALA ameweza kuondolewa. Kwa hiyo kwa Paula nafikiri mapokezi sio mazuri sana kwa kipindi hiki ambacho mama yake ameweza kurudiana na Harmonize.
Kwa sasa mapokezi kwa upande wake sio mazuri kutokana na vile viapo ambavyo alikuwa amevila kama ambavyo umeweza kutusogeza hapo awali.
Sio mazuri.
Pengine hakutegemea kama mama yake angeweza kurudi kwa Harmonize kwa wakati huu, na pengine ndio jeuri alipokuwa ndicho kilikuwa kinampa jeuri na kuweza kusema over my dead body, mama yake aweze kurudi kwa mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide.
Ndio. Yeah. Yeah, ndio.
Ili penzi kama ambavyo tumesema kwamba ni penzi ambalo limejipatia mashabiki wengi, ni penzi ambalo limetengeneza mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii.
Lakini pia tunaweza tukasema hili penzi pia limeweza kumpatia Kajala kazi nyingine ambayo hapo awali hakuwa nayo.
Ndio.
Sasa hivi Kajala ni meneja wa msanii Harmonize, lakini pia ni meneja wa wasanii wengine wa Konde Gang. Kajala tulikuwa tumeshazungumzia ili kuhusiana na Kajala kuweza kufiti katika kazi hii, lakini pengine kuna mambo ya msingi ambayo Kajala akidondoka pale Konde Music Worldwide kama meneja, kuna vitu vya kwanza ambavyo inabidi avishughulikie as soon as possible, au wazungu wanasema ASAP, ili kuona kama vitaweza kuifanya Konde Gang iweze kufika sehemu inakotakiwa.
Yeah.
Pengine Kajala akitua Konde Gang kama meneja rasmi sasa, ni vitu gani ambavyo labda inabidi avitazame kwa jicho la pili au jicho la tatu ili kuona kama nguvu yake kama meneja mpya, kama meneja mwanamke, kama meneja shemeji pia, au tunaweza kusema mke wa bosi ambaye ni meneja, ni vitu gani ambavyo labda inabidi aviangalie kwa jicho la tatu Kajala anapotinga ofisini?
Mi nafikiri kunacho kile kitu kimoja ambacho pia tumejaribu kushare na wasikilizaji kupitia kwenye posti ambayo imeweza kupita.
Ndio.
Issue yenyewe inahusiana na issue ya ahadi ambazo tumekuwa tukiona Harmonize amekuwa akizitoa, most especially kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni ahadi nyingi ambazo amekuwa akizitoa, lakini at the end hatujaona kitu ambacho kimeweza kutimia.
Ndio.
Mfano shows mbalimbali ameweza kuzicancel lakini bila taarifa yoyote.
Ndio.
Mfano kuna show ambayo Harmonize mwenyewe aliahidi kwamba ataifanya tarehe 29 ya mwezi wa 5, akisema kwamba anataka kuifanya pale uwanja wa Uhuru.
Ndio. Ndio.
Lakini at the end hatukuona chochote ambacho kiliweza kuhappen.
Ndio.
Wakawa wamerusha mbele na kusema kwamba itakuwa tarehe 2 ya mwezi wa 7.
Lakini tarehe 2 pia atakuwa Frankfurt, hayupo tena.
Mpaka tunavyoongea hivi tayari tarehe 2 mwezi wa 7 imeshakuwa booked na sehemu nyingine tena. Kwa hiyo kila kitu ambacho alikisema hakitokuwepo.
Ndio. Ndio.
Kitu kingine ni kuhusiana na kuachia nyimbo labda.
Ndio.
Amekuwa akisema anaachia nyimbo. Mfano kuna siku hapa aliweza kusema June 10 ataachia nyimbo.
Ndio.
Lakini hatutegemei tena kuona hicho kitu kwa sababu mambo yamekuwa shagarabagara.
Ndio.
Tumeona tena jana ameposti akisema ataachia nyimbo Ijumaa ambayo tayari ameshaiwekea mpaka na amesema ameshirikisha mabantu, lakini pia ametoa na jina la wimbo huo akasema Ijumaa.
Mambo. Ndio.
Pia alikuja na issue ya album, lakini pia hatukuweza kuiona.
Hatuoni tena chochote.
Kuna issue pia ya brand yake ya sigara ambayo alijaribu kuipigia promo kwenye wiki chache zilizopita, hatuoni chochote.
Hatuoni chochote pia.
Kwa hiyo kitu ambacho cha msingi ambacho anapaswa
Lakini pia Harmonize alisema video ya, ilikuwa ni video gani? Video ya Mario, kitu kama hicho.
Ndio.
Akasema ikifikisha viewers milioni 5 ataachia deluxe edition ya album ya High School.
Ndio.
Tunajua kwenye deluxe edition za album wanakuwaga wanafanyaga hata remix za ngoma ambazo zinapatikana kwenye original album, alafu wanaachia.
Yeah. Yeah.
Tumekuwa tukiona wasanii wakubwa kama kina Chris Brown, Chris Breezy wanafanya hivyo.
Ndio.
Sasa alisema na ngoma hiyo imeshafikisha, tuoni tena masuala ya deluxe album. Alisema Juni, tayari tuko Juni.
Yeah.
Album inatoka inaitwa Smokers Vision. Hatuoni chochote tena kikiendelea kuhusiana na Smokers Vision. Pengine hivi ndio vitu ambavyo anabidi avifanyie kazi.
Yeah, nafikiri ndo vitu vya kwanza kabisa ambavyo Kajala kama meneja mpya itabidi aje kuanza navyo kuvifanyia kazi zaidi.
Ndio. Ndio, we got no more to say in Elvis.
Mimi naitwa Bella.
Sign out.